Zaidi ya shilingi bilioni 1 za Kitanzania hutumika kila msimu wa mashindano kwa ajili ya waamuzi na maofisa wengine wa mechi. Fedha hizo ambazo zimetengwa maalum kwa ajili ya mechi za Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara huongezeka kwa ajili ya mashindano mengine ikiwemo Kombe la Shirikisho la Azam Sports. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina.
Ni katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Katibu Mkuu Wilfred Kidao anathibitisha kupitishwa kwa kiasi hicho cha fedha kila msimu kwa ajili ya waamuzi na maofisa wengine wa mechi. Aidha, fedha hizo hukumbana na ongezeko lingine kutokana na uwepo wa mashindano kadha wa kadha ya ndani, huku kipaumbele kikubwa kikiwa ni kuboresha maslahi ya waamuzi na kufanya mpira wa Tanzania uchezwe kwenye kiwango bora kwa ngazi zote.
Ligi Kuu ya Vodacom ili uweze kuwalipa waamuzi wa Ligi Kuu ya Vodacom kwa mwaka mmoja, kwa season moja, si ndivyo? Ni milioni 762, 762 64, ni milioni 764 kuwalipa waamuzi wa Ligi Kuu. Ukitaka kuwalipa officials wote kwa maana ya waamuzi, makamishna na assessors, ukitaka kuwalipa wote ni bilioni 1 milioni 82, si ndivyo?
Yeah.
Ni bilioni 1 na milioni 82 na ushee ukitaka kuwalipa wote, unaona. Lakini kwenye sponsorship ya Vodacom, si ndivyo? Tunapata milioni 426 kwa ajili ya kulipa officials wa Ligi Kuu ya Vodacom. Kwa maana yake kuna deficit kubwa ambayo ni zaidi ya milioni 600 na kitu, si ndio? Ambayo bodi ya ligi inapaswa kutafuta ili iweze kuwalipa waamuzi wa Ligi Kuu ya Vodacom.
Mkutano huu umeibuka baada ya kuwepo na maswali mengi kuhusiana na mwenendo na viwango vya baadhi ya waamuzi wa Ligi Kuu kwenye siku za hivi karibuni, na hiyo ni kufuatia maamuzi mengi ya kushangaza ndani ya uwanja. Matukio haya mfululizo yameongeza hali ya tahadhari ya uwezo kwa baadhi ya waamuzi kabla ya suala la maslahi pamoja na malimbikizo ya madeni kujitokeza na kutajwa kuwa ndiyo chanzo kikuu cha sintofahamu hii. Mijadala motomoto imekuwa ikiendelea kupitia mitandao ya kijamii pamoja na maskani za wadau wa soka, huku wengi wao wakitumia picha za marejeo za Azam TV kujiridhisha na utata wa matukio na kile kilichoamuliwa na waamuzi.
Kubaini changamoto ambazo tunazo ambazo kama sio wenyewe tusingeweza kuzibaini na tukaamini kwamba tuna waamuzi ambao wamekamilika. Ni mashahidi kwamba sisi wenyewe tunapoona matukio pale ndani ya kiwanja huwa tunaamini kwamba tukio ni sahihi, lakini pale ambapo sasa zinapoanza kuja zile video kuzunguka kwenye mitandao ndo mtu unagundua kwamba kumbe lile sio tukio ambalo ni sahihi. Kwa hiyo na yenyewe lazima tuwapongeze Azam kwamba wanatusaidia kutengeneza waamuzi wazuri zaidi.